Bwana Aziza akiwepo na bwana mkubwa Devan, Mrs. Pevin anapigia simu kumuuliza Aziza, uko wapi? Ulisema upo kwa mamako, mbona mimi ndipo kwa mamako? Tafadhali na kuomba uje, kuna jambo la msingi linakusubiria. Bibi akamwambia kuna nini kwani? Ambaye vituko hapa kwa ajili ya kumwozesha Melissa kwa bwana mkubwa Hazari. Bwana mkubwa Devan kusikia vile akachanganyikiwa, akasema kwa hiyo harusi ni kesho. Basi kesho bwana mkubwa Hazari anapewa mamlaka ya kuongoza ukoo. Tukihamia upande wa pili, bwana mkubwa Hazari anamtambia bibi Beidi kwamba hivi kesho anaenda kujiopolea mzigo wake mpya, na kesho ndio siku ambayo ataenda kupewa mamlaka ya kuongoza ukoo. Lakini bibi Beidi lile jambo linamkwaza kinoma, kwa sababu amekuwa na bwana mkubwa Hazari kwa muda mrefu sana, amejitoa kwa ajili yake. Lakini bwana mkubwa Hazari anajaribu kumtuliza, lakini bibi anamwambia niache tafadhali, nakuomba niondoke. Beidi akati atoka nje anatekwa na bwana mkubwa Misuti, yani Misuti anamteka ili aweze kupata taarifa kutoka kwa Beidi. Tukiona kwa upande wa pili, bwana mkubwa Yusufu anasema hivi, Melissa mdogo wangu, huwezi kuolewa na ule mshenzi, na hujui kama ule mshenzi ndiye aliyemuoa bwana mkubwa Devan. Anasemaje? Anambia hapana, huyo atakuwa sawa. Lakini bwana mkubwa Hashim akasema jamani, huyu mtu atakiwa ashikiliwe vizuri asije karibu harusi kesho. Lakini bibie Melissa akasema kaka, nishafanya maamuzi yangu. Lakini Yusufu akamwambia mdogo wangu, hayo maamuzi uliyofanya utayajutia. Yusufu akamwambia jamani, maamuzi yangu ndio ya mwisho, kesho harusi haitafungika. Bwana mkubwa Hashimit akasema jamani, tunatakiwa kuhakikishe kesho huyu bwana mkubwa asituvurugie sherehe. Hata tukiambia upande wa pili, Beidi anaamshwa na maji na bwana mkubwa Devan. Sasa Devan anataka kuchukua taarifa kutoka kwa Beidi za kuhusiana na bwana mkubwa Hazari. Sasa Beidi akaanza kuonyesha hichi kidude hichi kirubi, kuanza kuambia labda atoe taarifa, afu amesikia kila kitu kwamba yeye na Hazari wamegombana. Lakini Beidi anaambia jamani, msitegemee nitamsaliti Hazari kamwe. Devan bana hakutaka kupoteza muda, akamwambia Beidi, tuambie yuko wapi Haidari, alafu tutachokusaidia sisi tutaivunja ndoa kati ya Melissa na Hazari, wewe utabaki na Hazari wako, maisha yataendelea kama kawaida. Sasa bibie Aziza akaachiwa jukumu la kumfanya Beidi aweze kutoa taarifa na siri zote za bwana mkubwa Hazari. Sasa bibie Zelia alikuwa anamkata jicho kali bwana mkubwa Yusufu. Sasa tukihamia pale pale sebleni, bwana mkubwa Devan, Misut pamoja na Aziza anafika pale na kumwambia jamani, tuambieni amesema yuko wapi Haidari. Unajua shachanganyikiwa. Mimi sitaki kabisa hiyo ndoa ifungike. Bwana mkubwa akaanza kuongea maneno mengi. Devan akamuuliza Zelia, tafadhali naomba nituambie mko sawa? Anambia kila kitu kipo sawa. Asubuhi yake familia bwana mkubwa Hashmit ikaasili hotelini kwa bwana mkubwa Devan Alas Hotel. Huyu mfanyakazi akaitwa kwa ajili ya kumsaidia Melissa swala lote la gauni. Hashmit akaanza kuuliza kama huduma ya massage anaweza akamfanyia, lakini akaambiwa haiwezekani. Kwa upande wa pili pale pale bibi Melissa akaambiwa yale mahari uliyotaja tushakuwekea kwenye akaunti yako. Hazari akapata hasa kwenda kuongea na bibi Melissa, huku bwana mkubwa Mesut akiambiwa kwamba hivi amtafute Aziza aweze kufika hapo katika hoteli hiyo aweze kushuhudia harusi ile. Hasa Aziza mwenyewe bana alikuwa anamfanya huyu bibie apate pressure ya kwamba hivi Hazara anamtumia tu na hampendi eh. Lakini bibie Bedi anambia hivi Aziza anajipotezea muda, anambia nakwambia ukweli, Hazara angekuwa anakuthamini na kuelewa, angejali hisia zako. Piga maneno, piga maneno, piga neno. Bibi Beida akaanza kububujika na machozi sababu yale maneno yalikuwa ni makali sana. Bibi Beida akaanza kutiririka machozi huku akiangua kilio cha nguvu kinoma noma. Je, atamwambia ama atafumba mdomo wake?